Karibu kwenye mwaliko wa maombezi maalum. Askofu Mkuu Profesa Sylvester Gamanywa akishirikiana na Askofu Aurelian Ngonyani wanakualika Jumapili hii ya Agosti 10.
Tutaongoza maombezi maalum ya kukata rufaa kwa Mungu. Lengo kuu la maombezi haya ni kumwomba Mungu kuhusu changamoto nyingi zinazotishia uhuru na amani ya nchi yetu, usalama wa raia, maendeleo ya kiuchumi, jamii mbalimbali na watu binafsi.
Waalikwa ni waumini wote, wachaji Mungu na wote wanaoitakia mema, amani na utulivu Tanzania, hususan katika kipindi hiki cha kampeni cha uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Askofu Mkuu Profesa Sylvester Gamanywa anafafanua zaidi nini maana ya maombezi ya kukata rufaa kwa Mungu.
Tafsiri ya kukata rufaa kwa Mungu kibibilia ni kukata rufaa kwa kumaanisha kumwendea Mungu kwa unyenyekevu na imani, ukimsihi aingilie kati katika hali ngumu, au ikiwezekana kwa kubatilisha yale yasiyowezekana au yaliyoshindikana kwa uwezo wa kibinadamu. Hii mara nyingi huhusisha maombi ya dhati, toba na kutafuta uongozi wa Mungu. Ni kitendo cha kutambua mamlaka na uwezo mkuu wa Mungu juu ya kila kitu na kuweka matumaini yote kwake. Mifano mingi katika Biblia inaonyesha watu walikata rufaa kwa Mungu wanapokabiliwa na mambo magumu ambayo yako nje ya uwezo wao au yanayotishia usalama wao. Ni kumtegemea Mungu kuingilia kati ili kudhibiti au kubadilisha hali yoyote, hata zile zinazoonekana kutokuwa na matumaini. Tunakukaribisha Jumapili hii kukata rufaa kwa Mungu ili anusuru kabla ya madhara yaliyokusudiwa na adui wa nchi hii.
Karibu kwenye Jumapili 12 za maombezi ya kukata rufaa kwa Mungu yatakayoanza Jumapili hii ya Agosti 10 mpaka tarehe 26 Oktoba 2025 ndani ya ukumbi mkubwa wa BCIC Mbezi Beach Jogoo jijini Dar es Salaam. Kutakuwa na ibada kuu mbili. Moja ni kuanzia saa 4 na nusu asubuhi mpaka saa 8 alasiri na ibada za jioni za Leonileo kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 12 na nusu jioni. Tutakuwa tukikata rufaa kwa Mungu.
Kumbuka, hakuna lisilowezekana kwa Mungu.